Haya ambayo yanakwenda kufanyika wiki ijayo. Kikubwa, teknolojia inabadilika katika sekta ya afya. Kila siku teknolojia inabadilika, kuanzia kwenye vifaa tiba tunakuwa na ugunduzi mwingine mpya wa dawa mpya na nini, maendeleo. Kwa hiyo kitu ambacho watakwenda kufaidika wananchi kuweza kujua teknolojia hasa ya uchunguzi wa magonjwa kupitia vifaa tiba vyetu, kwa maonyesho ya madawa mbalimbali, kujua madawa yanapatikana katika makampuni gani kutoka India. Wenzetu wako vizuri kwenye teknolojia ya India, hasa utengenezaji wa dawa, kwa kufahamu na wafanyabiashara wetu hapa nchini kuweza kuonana na makampuni mengine kutoka India ambayo yanauza dawa, wataweza kupanua wigo pia uagizaji wa dawa zao bora ambazo zikiwa na uthibitisho, na wote TMDA ambao ni wadhibiti wetu wa upande wa dawa nao watakuwepo katika maonyesho haya. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia kuweza kujua na wale kuconfirm kwamba kweli unachotaka kuagiza kwenye makampuni hayo kipo sahihi au si sahihi kwa ishu ya ubora huo wa dawa. Kwa hiyo tutakuwa pia na makampuni ya ndani ya uuzaji wa hivi vifaa tiba na makampuni ya ndani ya uuzaji wa dawa pamoja na maduka ya dawa ambayo yatashiriki katika maonyesho hayo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na wananchi wakiwa na maswali mengine kuhusu hiyo tutakuwa na wenzetu kutoka katika hili. Tunatoa rai kuwakaribisha wananchi wote, tunawakaribisha wataalamu wote wa afya kuweza kufika pale, wataalamu wa maabara, madaktari, manesi, wamiliki wa polikliniki, hospitali, dispensary, vituo vya afya, wote tunawakaribisha. Pia na wale wauzaji wa vifaa tiba, wauzaji wa madawa, wauzaji wa dawa pamoja na wote wanaojishughulisha na biashara hizi zinazoendana na haya maonyesho. Maonyesho haya ni bure, hakuna kiingilio. Tarehe 14 hadi 16, narudia tena, pale Diamond Jubilee. Kwa hiyo tunawakaribisha wote mje kwa wingi, na hata nyinyi wanahabari pia karibuni. Kuna vitu mnaweza mkajifunza pale. Kama alivyosema mwenzangu, kuna wadhamini nao wamedhamini na ambao wanashirikiana nao katika kuratibu maonyesho haya. Ikiwemo pia kuna makampuni zaidi ya 90 kutoka nchini India yatakuwepo yakifanya maonyesho haya. Asanteni sana na wakaribisha wote. Karibuni sana 14 hadi 16 wiki ijayo, Diamond Jubilee.
Everyone to the official launch, announcement and invitation of the East Africa Pharma Healthcare Exhibition in Dar es Salaam, Tanzania from 14 to 16 December next week, happening at Diamond Jubilee Hall. Our company Wegwarriors Exhibitions India is very proud and glad that we are organizing this exhibition in the East African opening zone of Tanzania, Dar es Salaam. This exhibition with about 100 companies and brands in the pharmaceutical, medical, API formulations, medical equipment and devices, consumables, surgicals, clean room technology solutions, turnkey project solutions sector exhibiting in our exhibition. Looking forward to meeting with Tanzanian and East African counterparts and business partners. We have here.
Chambunda, afisa kutoka Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania almaarufu kama TWCC. TWCC kama chama cha kuwezesha wanawake nchini Tanzania. Leo tupo katika uzinduzi wa maonyesho ya sekta ya afya ya Afrika Mashariki na tuna imani kwamba Watanzania wengi wataenda kunufaika na maonyesho haya. Tanzania inatarajia kuwa wenyeji wa maonyesho makubwa ya sekta ya dawa na huduma za afya kutoka kwa wadau mbalimbali, na maonyesho haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 14 hadi 16 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 11 jioni. Maonyesho haya yatawakutanisha wauzaji, wasambazaji, wafanyabiashara wa sekta ya afya, dawa, hospitali, washauri na wote wenye ushawishi mkubwa kutoka sekta ya afya. Sisi kama Chama cha Wanawake Wafanyabiashara, moja ya kazi zetu kubwa ni kuwasaidia wanawake waweze kupata masoko na pia waweze kuwekeza katika sekta hii ya afya. Tunavyojua Tanzania tunakuwa kama nchi ambayo bado tunajitahidi sekta yetu ya afya iweze kukua zaidi kwa manufaa ya wananchi wake, na sekta ya afya ni sekta muhimu sana kuliko sekta ukilinganisha na sekta zingine. Kwa hiyo tuna imani kwamba maonesho haya yataenda kubadilisha Sekta yetu ya afya kwa kujifunza kutoka kwa wengine, na pia wao watajifunza kutoka kwetu, kwa sababu tutakuwa na makampuni mbalimbali kama alivyosema mwenzangu kutoka hapa nchini Tanzania yanayofanya kazi katika sekta ya afya. Kama tunavyojua TMDA, tutakuwa na wafamasia, watu wanaomiliki hospitali. Kwa hiyo tutatoa huduma pia za watu watakuwepo, na wanachama wetu kutoka TWCC watakuwepo kutoa huduma pale, kama watu wa macho, wa kansa na vitu vingine na magonjwa mbalimbali, watatoa huduma pale bure, na unaweza ukapata consultation, wanasema ushauri na saa.